Guys, California hii ni Marekani. Umeona jangwa hilo? Unaweza kusema tupo Saudi Arabia au tupo nchi moja ya EAU, lakini hii ni still UAE. Oh, my bad, UAE. Uarabuni. Lakini hii sio Uarabuni bwana. Hii still ni Americano. I wanna be Americano, Americano. Kwa hiyo hii ni Americano guys. Kwa utaona jangwa ni michanga, ni michanga na wewe. Upande wa pili, I think that's Mexico, right? On the other side, I don't know. Nahisi kitu kama hicho. Nahisi upande wa pili inawezekana kawa huko mbele na mbele ni Mexico, lakini watu wa Mexico wanavuka ile boda kwa udi na uvumba waje Marekani kusema kweli.
On the other side.
Alafu unakutana na mbongo mmoja ana comment kwenye YouTube anakwambia uwe mzalendo bongo, kwa nini usingekuwa Mtanzania, mwanajeshi wa Tanzania? Kwa nini usingekuwa mwanajeshi wa Kenya labda? Unakuja Marekani kutafuta nini? Wakati kwenu kuna jeshi la Marekani, kuna jamii, kuna jeshi la Tanzania, kuna jeshi la Kenya. Kwa nini usingejiunga huko na East Africa military? Kwa nini unakuja kutafuta maisha Marekani wakati unakuta kuna wa Mexico wapo wanakimbia kwao wanakuja Marekani, wanavuka hilo boda? Si bora nyinyi tunakuja na ndege, tunatafuta visa, tunakuja na ndege. Watu wanavuka hilo boda la mchanga hilo la jua, wengine wanakufa, wengine wanapotelea huko kwenye majangwa, waje Marekani. They wanna achieve American dream, eh? Kwa hiyo ndugu yangu, kama upo kwenye usingizi unaota, unawaambia watu wasije Ulaya, wasije Marekani kutafuta maisha, hiyo ndoto yako is a nightmare. Amka, maana unaonekana kama ufikiri, maana vitu vingine mtu mzima fikiria. Kuna jeshi gani ambalo la Afrika linaweza likakutekea kama majeshi ya Marekani? Sababu mtu anakuambia be patriotic, unakuwa mzalendo. Mzalendo kwa ajili ya nini? Sababu maisha haya bwana, sasa hivi karne ya 21 sio maisha ya kupambania uzalendo, ni maisha ya kupambania tumbo lako, angalia familia yako, watoto wanaenda chooni, watoto wanakula, mke anakula, familia inaishi maisha mazuri, unaishi maisha comfortable, unaweza kusafiri hapa na pale. Ndio maana kuna ndege, watu wanasafiri kila siku. Inawezekana ikawa ndani ya Afrika au ikawa nje ya Afrika. Sasa wewe unakaa unaambia watu wabakie hapo hapo Arusha au hapo hapo Mwanza au hapo hapo Moshi. Kwa nini? Unaona, fikiria vitu vingine bwana. Una jeshi, kuna watu mimi jeshi la Tanzania tunaliona au majeshi ya Afrika tunayaona. Sio kama anasema vibaya, watu wanajituma, watu wanapambana, umeona? Lakini usiwakatishe watu tamaa ambao wanatoka kwenda kupambana nchi za nje. Sio kama watu wanapenda kuwa mbali na familia zao. So watu kama tunapenda kuwa mbali na nchi zetu. Umekuwa, umelelewa, hao ndio marafiki zako wa kwanza, lakini at the same time unatakiwa ukue kama kijana, ukue kama binadamu, ukue kama mwanaume, kwa mwanamke, mke, mume. Ndo maisha yalivyo. Maisha sio sehemu moja bwana. Kama kuna chocho umeweza, unaona kuna fursa Kongo, nenda Kongo bwana. Kama kuna fursa upo Tanzania, unaona fursa ipo Kenya, nenda Kenya. Asikae mtu akaanza kukwambia eti kuwa mzalendo, baki Tanzania, usiende hata South Africa. That's very dumb man. Nikwambia hivyo. Hiyo ni ujinga wa kupitiliza. Au watu wengine wanakuwa na comment sijui ni umaskini. Watu wanakuja huko tuna escape umaskini. Tuna escape umaskini. Hamna mtu ambaye anaupenda umaskini. Kama umekaa nchini kwetu, nchini kwangu mimi nimekaa miaka mingapi? Haya, tutasema ule utoto unakuwa. Unakuwa kwenye ujana unatafuta mpaka ndala zile unazurura mpaka ndala zinaisha. Nguo mpaka zinachoka, nguo mpya unanunua sikukuu mpaka sikukuu tena sikukuu yenyewe mpaka upate pesa. Maisha magumu, kazi unakaa umemaliza chuo unazunguka na kibahasha mpaka kibahasha kinachanika. Upo na vyeti vyako, kazi hamna, wanapewa connection na wao. Alafu kuna sehemu nyingine umepata fursa ya kwenda kupambana maisha, kutafuta maisha, kutafuta riski, ambao sehemu nimekuja mwaka tu, unakuta ushaanza kukimbia, maana sio kama unatambaa, unakimbia. Unakula vizuri, unalala vizuri, unajihudumia, unahudumia familia yako hapa na nyumbani, unajihisi comfortable na maisha yako. Kila kitu financial, kila kitu unajihisi comfortable.
Alafu mtu anakwambia, oh, kwa nini usiwe mzalendo nyumbani kwenu? Ukaa unasema hivi ni utani? Sijajua kama watu wanazungumzia ni utani au wanazungumzia kwani hapo nyumbani tunaona watu wana nini? Wanaandamana. Ndugu zetu wa Kenya tumeona juzi wanaandamana. Kwani wana nyumbani ndo ukiwa mzalendo nyumbani ndo unafikiri nyumbani pazuri? Sometimes kuna viongozi pia wanazingua, kuna system zipo mbovu. Kwa hiyo kuna vitu vingi pia vinarudisha nyuma maendeleo nyumbani. Ndio maana unakuta hawa waliobaki nyumbani pia tunaandamana, tunataka mabadiliko. Umeona? Kwa hiyo mtu akiona jinsi ya kutafuta mabadiliko yake kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kwa amani, mwache aende kwa amani, aende kutafuta maisha yake kwa sehemu nyingine. Pengine pia ni nzuri kwako wewe kwa sababu anapunguza wingi wa kujazana hapo Tanzania au kujazana hapo Kenya. Wakati ungekuwa kuna kazi, ajira zipo tano na huyo ni mtu ambaye wa sita, huyo mtu wa sita ameondoka ameenda Marekani. Kwa hiyo ajira tano amewachia nyinyi. Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu anatoka hapo anaenda kupambana, anatafuta pesa kwa ajili ya familia yake, anajikwamua kwenye umasikini. Literally tunachokifanya hapa sisi tunajikwamua kwenye umasikini. Maisha yale ya umasikini sio mazuri, tunajikwamua kila siku. Umeona? Sio kama nimefika lakini unajiona katika step nzuri. Kwa hiyo unakaa unaanza kukomenti, oh, kwa nini umeacha nyumbani ukajiunga na jeshi la nyumbani? Statistic la jeshi la nyumbani. Wanalipwa shilingi ngapi? Sisemi kwa vibaya wala usinichukulie nasema vibaya. Nalipwa shilingi ngapi? Jeshi sometimes hata familia zetu tunashindwa kuhudumia. Majeshi ya Afrika mengi familia zetu tunashindwa kuhudumia. Ukiwa na mtoto, ukiwa na mke, I don't think they can take care of that. Sijui, pengine mnifungue mimi, pengine ndo tusielewe system inavyoenda nyumbani, lakini nimekuwa hapo nimeona, umeona. Kwa hiyo unakuta labda unalipa dola 200, 300, hiyo 300 yenyewe nyingi. Hapo wenyewe kupata fursa ya kuingia jeshini uwe na connection kweli kweli. Sio kila mtu anaingia jeshini ma Tanzania. Huku kila mtu ambaye ana uwezo na kijana ana nguvu, una uwezo kupasi tu ASVAB test ile anakupa, unaingia jeshini. Hauhitaji connection, hauhitaji uwe na baba yako jeshini, uwe mjomba wako jeshini. Alafu nirudi Bongo hapo hapo jeshini yenyewe ninge kama sina ndugu jeshini ningetapatapa mpaka kuingia.
Before we hit
Kwa hiyo mtu anahangaika kuingia jeshini hapo Bongo hapo. Mtu anahangaika, sina ndugu zangu na marafiki, unaona wanavyohangaika kuingia jeshini mpaka anapata fursa ya kuingia jeshini ametapatapa kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo tubadilishe system zetu cha kwanza kabla mtu hajaanza kuingia kwenye YouTube za watu au Instagram za watu au page za watu ambao wanapambana. Mimi najizungumzia mimi Mshana, lakini kuna watu wengi wapo Ulaya wanapambana. Kuna wengine hata hawajionyeshe, lakini kuna watu nyuma, na kwa kama sijui ni wachawi ni roho gani sijui, anamuona mtu anajiexpose katika vitu vizuri, anajitengenezea njia yake ya mafanikio. Umeona? Sio kama ni rahisi ukifika Ulaya, sio kama rahisi, watu wanapambana hata huku, si ndivyo? Lakini wewe unakuwa unakaa hapo unaanza kurudisha nyuma watu. Oh, kwa nini usingekuwa nyumbani? Kwa nini usingefanya hivi nyumbani? Nyumbani kani nimekaa miaka mingapi? Marekani nimekaa miaka mingapi na nyumbani nimekaa miaka mingapi? Nyumbani nimezaliwa, nimekuwa mpaka nimefika na ndevu zinanitoka, ni ubalee mpaka unafika umri wa kuoa tena. Upo nyumbani, unalala nyumbani, unasubiri ugali wa nyumbani. Kuna kitu gani mimi kilichobadilika nilipokuwa nyumbani? Nimetoka ndani ya nyumbani, nimepata fursa, Mungu anakupa, sababu fursa zinatolewa na Mungu bwana. Mungu amekupa fursa, nenda katafute. Hii dunia bwana, hujaandikiwa kama wewe ni Mtanzania ni Mtanzania. Hii dunia ni kubwa, dunia ya Mungu. Unatoka ndani ya mwaka mmoja unapata mafanikio ambayo unaweza kusaidia nyumbani, unaweza kujisaidia mwenyewe, unahisi maisha comfort. Kwa nini mtu unaanza kukaa hapo unaanza kuchukia? Kama una wewe unataka vitu kama hivyo, pambana, toka. Kama Mungu amekubakia, amekujalia fursa yako na riziki yako ipo nyumbani, vizuri. Kuna watu wanatajirika hapo nyumbani, wanatengeneza magorofa, wanatengeneza nini. They build their wealth wakiwa Tanzania, si ndivyo? Good for them. Lakini kama wewe unajiona nyumbani sio kwako, yani riziki yako unaona kabisa ipo sehemu nyingine. Asikudanganye mtu akakwambia oh, kaa baki nyumbani hapa uwe mzalendo. Uzalendo wa nini? Uzalendo wa nini? Hem, tusidanganyane vijana bwana. Amkeni bwana, vijana wa Kiafrika bwana. Hao ndio nilikuwa nazungumzia hapo, wanajeshi wa Bongo. Bado unapambana kuingia jeshini, umepata fursa kuingia jeshini, bado mshahara labda dola 200,000, I mean, oh my God, what I say? Dola 200, dola 250, dola 290. Umeona?
Hapo bado unahudumia serikali labda miaka 20, miaka mikadhaa, bado hamna pension, hamna kitu kama hiyo. Umeona pension yenyewe hata kama ipo basi utaipambania hiyo mpaka uipate. Serikali zenyewe hizi zimejaa, unaona huyu apewe pension mtoto wa nani huyu? Bwana, yani watakuzunguka, watakuzungusha tu. Umeona? Mwisho wa siku utakuwa utapeli tu. Umeona? Kwa hiyo asikwambie mtu. Alafu unakuja unakuta serikali ya huku ukiambiwa unalipa tarehe 1 unalipa tarehe 1, ukiambiwa unalipa tarehe 15 unalipa tarehe 15, ukiambiwa tunakulipia safari yako kwenda huku na no bullshitting. Unaona? Hamna ujinga ujinga, hamna kuzungushana. Kwa hiyo watu wengine uzalendo sijui wanautafsiri vipi. Mimi uzalendo wangu ni uzalendo kwa familia yangu, kama naweza mimi mwenyewe binafsi, kama naweza kusaidia ndugu zangu nyumbani, huo ndio uzalendo wangu. Uzalendo wa kuniambia sijui baki nyumbani, endelea kufa na njaa na umaskini, huo uzalendo sina. Huo uzalendo sina. Kama unaniona mimi sio mzalendo kwa sababu napambana nitoke kwenye maskini, endelea kuniona mimi sio mzalendo, lakini huo uzalendo wa kubaki nyumbani, ndio maana nakwambia nyumbani nimekaa miaka mingapi na kitu gani kilibadilika katika maisha yetu yangu unazungumzia, lakini kwa diaspora wengine. Kwa hiyo acheni mambo haya bwana vijana. Pambana, kama umepata fursa kuja Marekani, njoo Marekani. Nchi inakufungulia milango. Hapa mimi unapata uraia wa Marekani, una uwezo wa kwenda kuishi nchi yoyote, unaweza kutembea nchi yoyote. Bongo tukitaka visa tu kwa pasipoti ya Bongo, kutafuta visa ya nchi yoyote, wanaanza kukupiga maswali, wakuuliza una shilingi ngapi kwenye akaunti yako, vitu ambavyo unnecessary. Marekani hata ulizwi. Unataka kwenda UK, unataka kwenda Ulaya, uulizi una shilingi ngapi kwenye akaunti yako. Maza unaonyesha tu ile pasipoti tu, hey, you can go. Kwa hiyo sometimes kuna vitu vingine watu wanadhani visa unanyimwa kwa sababu hatuna pesa kwenye account. Sometimes ni nchi zetu zile wanasema nchi zetu zimejijengea picha mbaya katika nchi za watu, kwa sababu tunaonekana kama nchi zetu ni nchi za kimaskini, watu wake hawajiwezi. Kwa hiyo haina.